Karibu Nairobi, karibu Way TV. Hapa ni maeneo ya KU, ukiangalia vizuri watu wanataka kuelekea nje, lakini nje utasikia wiu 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 wiu. Hao wote ni comrades ambao wako kwa barabara wanaandamana juu ya stima. Hii ni trigger ya tear gas ambazo zinarushiwa hawa comrades. Wengi ambao wanaishi huko KM wamekuwa kwa giza zaidi ya wiki moja. Hivi sasa, mtazamaji wa Way TV, mbunge wa Roysambu Kamande Mwafrika wamebadilisha the whole issue, wanaifanya eti ikae kama femicide, lakini mawakili kama Robinson Karani ameweza kuwaambia ya kwamba kila kitu kinajulikana.
Ni haki.
Ni haki yenu kama Wakenya, kila mtu akuwe na nini?
Na haki yake.
Na stima. Sawa sawa. So hiyo maneno tunaenda kuhakikisha imefika na hatua imechukuliwa mara moja na stima imeweza kurudishwa. Tunasikizana?
Kuja kukata.
Na ilitembea.
So wakuje waturudishie stima. Hatuna vita. Hata kama ni hao watu wa Kenya Power tunaweza jitolea watu kama wanne ama watano, tutasimamia pale, alafu hiyo moto irudishwe.
Irudishwe.
Tumeweka hapa, hatujaweka kule wanarudisha. Wakuje tu warudishe, lakini hapa hatuhami.
Hatuhami.
Hapa ni makwetu, hapa ni
Na sisi tunasema tunadili na wanafunzi. Security ya university na KM ni sisi wana stima, wanadili na stima.
Sisi bado tunaingia barabarani kuangalia hali ilivyo. Kuna kaa hivi na ni kubaya huko nje. Stima bado ndo kitu ambacho wanaitisha. Hawasomi, hawafanyi biashara, wananyongwa, hakuna security kwa sababu hakuna stima, na transformer ndio mbunge wa Roysambu anataka. Kwa nini? Why should we be this petty? Ndo swali tunauliza barabarani. Tuko live mtaani.